Siku chache baada ya kuteuliwa na kuapishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kuiongoza Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tayari Mheshimiwa Elias Kwandikwa mbunge amekwisha anza kazi rasmi. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, tukio unaloliona hapa ni kikosi cha ndege za usafirishaji Ukonga jijini Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Kwandikwa anakabidhiwa na kuzindua hanga la kuegeshea helikopta. Fuatana nami basi kushuhudia tukio hili mwanzo mpaka pale tutakapotamatisha.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mkuu wa Majeshi Ulinzi, Majenerali mliopo, makamishwa wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, viongozi mbalimbali mliopo, wageni walikiwa, mabibi na mabwana, itifaki inazingatiwa. At Simba International, We are proud to be part of one of the most significant defense aviation projects of the Ministry of Defense and National Service and the Tanzania People's Defense Forces.
Mwakilishi wa kampuni ya Simba International Limited Bi Erica Rubin akiongea mbele ya hadhara hiyo alisema kampuni yake inayo furaha kuwa sehemu katika kutekeleza mradi huo kwa ufanisi uliojumuisha ujenzi wa hanga kubwa lenye karakana na ofisi ndani yake pamoja na mafunzo kwa marubani na mafundi ndege licha ya kukabiliwa na changamoto za ugonjwa wa korona wakati wa utekelezaji wake.
This project is a complex endeavor with cooperation between many global companies, the Ministry of Defense and National Service, the TPDF, and our company, Simba International. Under the project, Simba International has a responsibility to train helicopter pilots and technicians and to build 3 state-of-the-art hangar facilities for the project as we work tirelessly towards final completion and handing over of the remaining hangar facilities.
Hatua za kukamilika na kukabidhiwa kwa mradi huu kumetokana na juhudi za ushirikiano wa pamoja baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Simba International Limited na kujituma kwa wanafunzi.
The project and all its achievements thus far is indeed due to the vision and support of the fifth phase government of His Excellency John Pombe Magufuli.
Vyote kwa pamoja vimewezesha kukamilika kwa mradi kabla ya mwaka 2021, alisema Bi Erica Rubin.
Thank you again, dignitaries and guests. Asanteni kwa kunisikiliza.
The handing over of
Akitoa maelezo ya awali kuhusu utekelezaji wa mradi, Kamishna wa Utafiti na Maendeleo ya Jeshi kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Brigedia Jenerali Reginald Kasimiri Kapinga alisema mradi huu umetekelezwa na kampuni ya Simba International Limited kutoka Afrika ya Kusini.
New contract and allocation of domestic goods phase complete, where the purchaser accepted the proposal by the supplier for the provision of goods in the United States in the sum of euro 34,120,000 only.
Mkataba wa mradi huu ulisainiwa baina ya Wizara ya Ulinzi na kampuni ya Simba International Limited.
Upon the request from the purchaser, the total price has been from euro 44,120,000 to euro 29,344,001 euro.
Unajumuisha ujenzi wa mahanga idadi matatu, ambapo hanga moja la watu mashuhuri yani VIP hanga tayari limekwisha kamilika. Mafunzo kwa marubani, miongoni mwao wawili ni wanawake, pamoja na mafundi ndege. Ujenzi wa mahanga mengine mawili unaendelea.
Thank you very much.
May I switch to another language now?
Awali akiongea kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi alisema katika kuliimarisha jeshi letu, serikali imeendeleza hatua mbalimbali zikiwemo kuingia mikataba ya ununuzi wa zana na vifaa.
Honorable Minister, my task this morning is to introduce and welcome you grace this momentous occasion.
Uzinduzi wa hanga hili ni matokeo ya mikataba hiyo.
But before I perform my noble task,
Kuzinduliwa kwa hanga hili ni sehemu ya mahanga matatu, mafunzo ya marubani pamoja na mafundi ndege yaliyofanywa na kampuni ya Simba International Limited.
kindly allow me to speak a few words of thanks. At the onset,
Kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupata hanga hili, mafunzo ya marubani na mafundi ndege ni fursa kubwa katika kufikia malengo yaliyokusudiwa na pia inatimiza ndoto ya muda mrefu.
as this is one of your official occasions at your new capacity, I wish to take this opportunity to congratulate you, Honorable Minister, once again on your election as a Member of Parliament and more sincerely on your recent appointment as our new Minister for Defense and National Service.
Tunaposhuhudia makabidhiano ya moja ya mahanga matatu kwa gharama za serikali kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa kuwa tunavyo vifaa vya kisasa, waendeshaji, mafundi na mahali pa kuhifadhia na kufanyia matengenezo, kutatuongezea uwezo wa kutekeleza majukumu yetu kwa wakati na kwa ufanisi zaidi.
Congratulations, Honorable Minister. I would like to sincerely thank you, Honorable Minister, for having able to spare time out of your busy schedule to be with us and grace this special occasion and officially receive technical and storage VIP aviation hangar for our helicopters built by Simba International.
Njia mojawapo ya shukrani kwa serikali, Jenerali Mabeyo alimhakikisha Mheshimiwa Kwandikwa kuwa hanga hili pamoja na miundombinu mingine itatunzwa kwa uangalifu mkubwa ili kuiepusha serikali kutoingia gharama zingine zisizo za lazima, kwani miradi hii imegharimiwa na serikali kwa fedha nyingi.
Likewise, welcome you, Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Mabeyo, the Chief of Defense Forces, Mr. Ifigenia, Representative of Simba International Limited, Major General Ingram, the Air Force Commander, Brigadier General Kapinga, the Commissioner for Military Development and Research, Commissioners and Directors from the Ministry of Defense and National Services, Commanders and Soldiers from Tanzania People's Defense Forces. Habari za asubuhi. Mimi nianze kwa kumshukuru sana Mungu ametujalia uhai na kutufanya tuwe hapa leo. Lakini na mimi kwa vile ni mara yangu ya kwanza tangu Mheshimiwa Rais alivyoniteua kuhudhuria shughuli kubwa kama hii, Na kukutana na nanyi mkiwa kwenye wingi kama huu. Nianze kwa kumshukuru Mungu vile Rais ameamini na kuniteua tuje tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Distinguished ladies and gentlemen, it's my honor and pleasure to be with you when Simba International Limited is handing over to us a newly built hangar for storing and maintenance of helicopters.
Mheshimiwa Kwandikwa alisema agenda kuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuendelea kuliimarisha jeshi, kwani dunia leo inakabiliwa na changamoto za matishio ya kiulinzi na kiusalama.
I also hope that you are all in great condition as we meet here to create this special and historic occasion.
Hivyo basi tunahitaji kuwa na zana na vifaa vya kisasa. Hanga tunalolipokea leo limekuja muda muafaka, kwani tumenunua zana lakini hatukuwa na mahali pa kutosha kuziegeshea pamoja na kufanyia matengenezo.
I am not only delighted but also fascinated by the reception that I have been enjoying since I set my foot in this door.
Serikali imeendelea kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha jeshi letu linaendelea kuboreshwa ili liweze kukabiliana na changamoto za kiulinzi na kiusalama.
Indeed, it has made me feel welcome and eager to learn the military way of doing things. Thank you very much.
Hanga lililokabidhiwa kwa kiasi kikubwa litachangia katika kuongeza utayari na kujenga uwezo kwa jeshi letu.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, as the Chief of Defense Forces has highlighted, the upkeep of our defense force by the government is among the government's prime agenda.
Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Waziri alitoa shukrani za dhati kwa kampuni ya Simba International Limited kwa kutekeleza makubaliano kama ilivyosainiwa baina yake na wizara licha ya changamoto kadhaa.
The world today faces the dynamic of security threats, and to address them adequately, modern facility is not an option. In real. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi.